Siku ya leo tumeweza kupata bahati ya kutembelewa na mkulima wetu ambaye yuko pale Nyakibimbili, pale Bukoba. Yeye ni kwamba ametuletea zawadi. Kwa mujibu wa yeye ni kwamba amefurahi kwamba tumemtoa kimasomaso. Ni kwamba lakini pia tumeweza kununua miche ya vanila kwake, miche takribani 200,000 plus, ambayo baadhi ya miche 140,000 tunaipanda katika shamba letu ambalo linaitwa Vanilla Village, yaani kijiji ambacho watu kutoka dunia nzima, Tanzania nzima, wanakuja pale kuwekeza kwa ajili ya kwamba waweze kupata kipato, na pia tunawapatia mashamba bure.
Kampuni yangu. Kwa hali hapa ya Njombe nimefurahi sana, maana ardhi inaendana na ya nyumbani. Kwa hiyo bila shaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nyie baada ya mwaka mmoja mtakuwa vizuri kama sisi Bukoba tulivyo.
Zawadi uliyoleta ni sawa na thamani ya shilingi ngapi kama ingeuzwa?
Zawadi niliyoleta, nimeleta kilo 10 ambazo zina thamani kwa bei ya nyumbani shilingi milioni 12 ambazo mzee amenipa nikamkabidhi mkurugenzi wangu ambaye tunamtambua kama manager nyumbani ili aweze kuwaonyesha watu zao la Bukoba lilivyo.
Kilimo cha vanila kwa Njombe ndio kinaanza, ni kigeni. Pengine unaweza kuwashauri nini wakazi wa Njombe?
Ninachowashauri wakazi wa Njombe wawe na moyo wa kujituma, cha msingi wawe na ulinzi, maana kule nyumbani wengi wamepoteza uhai kutokana na nini? Na vanila. Lakini kama nilivyoona shamba lao, kiukweli wawe na matumaini 100%. Ndio maana nikaona mimi nifike hapa ili niangalie hali yao ikoje ya upandaji, ila nikakuta upandaji ni ule ule. Kwa hiyo tuwe na matumaini ya kupata